Huenda umesikia kuhusu ugonjwa wa red eyes au macho mekundu au kuona taarifa hiyo katika kurasa za mitandao ya kijamii ukizungumziwa, lakini je, unafahamu kwa kiasi gani juu ya ugonjwa huo? Ungana nami kufahamu mengi zaidi juu ya ugonjwa huu. Ifahamike kuwa hivi karibuni Wizara ya Afya ya Tanzania ilitoa tahadhari ya ugonjwa wa red eyes na kuwataka wananchi kuendelea kuchukua hatua za kujikinga. Na hapa nimezungumza kwa njia ya simu na mratibu wa huduma za macho mkoani Njombe akifafanua kuhusu ugonjwa huu.
Dr. Simon Adam Luvanda, mratibu wa huduma za macho mkoa wa Njombe. Macho kuwa mekundu, haya ni maambukizo ya kirusi kinachojulikana kwa jina la kizungu kama adenovirus, ambacho huathiri zaidi ngozi ya juu ya glori ya jicho inayojulikana kitaalamu kama viral keratoconjunctivitis. Na maambukizi haya yanaambukiza kwa haraka sana na yanakwenda kwa kasi kubwa sana.
Kwa mkoa wa Njombe hali ikoje kuhusiana na hii ugonjwa wa macho mekundu?
Kwa mkoa wa Njombe ugonjwa huu upo, maana ninapata taarifa kutoka wilaya mbalimbali kuanzia tarehe 18 mwezi huu wa kwanza mpaka tarehe 24 kulikuwa na watu waliotolewa taarifa, walikuwa watu 38. Kwa hiyo ina maana idadi inaongezeka.
Nimepata nafasi ya kuzungumza na wananchi wilayani Makete kufahamu ikiwa wana taarifa juu ya uwepo wa ugonjwa huo na wanachukua hatua gani.
Mimi naitwa Gaspar Kilagwa. Macho mekundu inatokana na damu, sijui damu kuzidi au kufanya nini, inayosababisha macho yawe mekundu.
Umesikia chochote kuhusiana na ugonjwa unaitwa macho mekundu?
Mimi kwa sasa hivi macho mekundu sijasikia, lakini mambo ya kipindupindu kuhusu kunawa kufanya nini, hiyo mpaka leo wameongelea asubuhi.
Stahimili Sanga au kwa jina la mfanyabiashara Mama Kiwila. Ninachoelewa sana mara nyingi inajitokeza kwa vijana wa kiume ni kwa ajili ya kutumia pombe kali na kukosa chakula. Kwa hiyo zile pombe nahisi zinaenda zinawasili yale vile vitu wanavyovitumia wao kama vijana. Alafu wanakuwa ni vijana ambao hawawezi kwenda kwa vile vyakula ambavyo vina protini zote.
Tatizo la kwanza kabisa hapo ni mchanganyo wa vyakula, alafu tunaenda tena kuna vyakula aina mbalimbali. Kwanza kuna maharage, akizidisha kula maharage, ukizidisha kula inakuwa ni tatizo, kwa sababu maharage na asili ya kuongeza damu mwilini.
Umesikia chochote kuhusiana na kitu kinaitwa ugonjwa wa macho mekundu?
Ipo wanatangaza, lakini sasa bado watu uelewa ni mdogo.
Narudi kwa Daktari Simon Luvanda kufahamu dalili za ugonjwa huo ili wananchi waweze kutofautisha kati ya kuwa na macho mekundu kutokana na sababu mbalimbali na kuwa na ugonjwa huu wa red eyes.
Macho yanakuwa yanawasha, alafu baada ya muda yanakuwa, baada ya kukuna yanakuwa mekundu au kuchomachoma, na macho yanaweza yakavimba. Pia dalili nyingine, macho yanaogopa mwanga. Dalili nyingine ya ugonjwa huu, macho yanatoa matongotongo, yanakuwa meupe au yanakuwa ya njano. Na ukiona hivi, basi ujue kwamba ni dalili za ugonjwa wa keratoconjunctivitis.
Ikiwa utahitaji kupata elimu ya masuala ya afya ikiwemo magonjwa ya mlipuko yasiyoambukiza na mengineyo, unaweza kupiga simu namba 199 bure. Nami leo naona ni vema tupate elimu kupitia namba hiyo.
Karibu Wizara ya Afya, kituo cha taarifa na elimu kuhusu masuala mbalimbali ya afya, yaani Afya Call Center. Kwa lugha ya Kiswahili bonyeza 1. For English press 2.
Hatua zangu zinajiongea hadi ilipo hospitali ya Consolata Ikonda. Hospitali hii ni miongoni mwa hospitali kubwa inayopokea wagonjwa wengi kutoka kila pande nje ya mkoa Njombe. Nakutana na mtaalamu wa magonjwa macho na hapa anaeleza jinsi ya kujikinga na ugonjwa huo.
Mimi naitwa Aidan Mkolao, mtaalamu wa magonjwa ya macho, nikiwa natoa huduma hapa Ikonda hospitali. Hili wimbi limeanza sehemu huko ambako Njombe na sehemu nyingine, lakini kwetu huku bado haijawa kuwa tatizo kubwa sana. Sijawahi kuwapata wagonjwa walio na tatizo hili hapa kwetu Ikonda hospitali, lakini pia ninadhani ni wakati mzuri sisi kabla hatujaathirika basi tuanze kujikinga. Kwa hiyo kinga ya kwanza, tunawe mikono wakati wote kabla ya kula chakula, wakati mkisalimiana, pengine tuanze kufanya kama tulivyokuwa tunafanya corona, kunawa mikono kila wakati ili kuweza kuzuia ugonjwa huu wa macho mekundu.
Ugonjwa huu wa macho mekundu kwa mujibu wa Wizara ya Afya ni kwamba hauna tiba maalum kama ambavyo Daktari Simon Luvanda anavyofafanua.
Hakuna tiba maalum kwa maambukizi haya, na mara unapoona dalili hizi huisha kwa muda wa wiki 2, na unaweza Endelea hadi wiki 6.
Je, umekuwa ukijiuliza rangi gani inafaa kwa ujenzi wa nyumba yako? Usijali, ni Royal Max, rangi iliyotengenezwa maalum kwa ajili ya maeneo yenye joto na baridi. Wasiliana nasi leo. Royal Max, hii ndiyo yenyewe.